Hayawi hayawi na sasa imekuwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, Lokoma TV. Hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa hapa ki champion. Leo hii tunakutana kimasumbwi zaidi. Leo hii tupo na champion kutoka nchini Tanzania, kutoka gym ya Nakos. Si mwingine ni Pius Mpenda. Pius Mpenda ni naye hapa kama mgeni wangu wa siku, na yeye ndiye ambaye atakwenda kuzungumza na kujibu maswali yako yote ambayo ulinipa ili nimfikishie. Mimi ni Isike Fred Eli Kapitano ambaye ndio naongoza chombo hii leo, lakini niko hapa na champion kabisa, na unaweza kuona hata mtazamo wangu leo nimebadilika kidogo. Leo J Bright zinapigwa sana hapa, ambakati unakaa chembe kidevu unalala. Mimi ndio mtangazaji wa siku, na hapa ni Lokoma Radio Online, Lokoma TV. Tupo kwa udhamini mkubwa kabisa, udhamini wa tamthilia bomba, tamthilia nzuri, tamthilia ya Lawama, hashtag Lawama haikwepeki. Tamthilia hii nzuri bwana inaruka kwenye kingamuzi cha Kizawa, kingamuzi cha Azam, lakini pia channel namba 103 ndio unaenda kuangalia shughuli hii kubwa kabisa. Ndani ya sinema zetu hakika ni za kwetu, Lawama hakika ni ya kwetu. Inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Majira ni saa 1 kamili jioni mpaka saa 1:30 jioni. Lakini marudio bwana ni saa 3 usiku mpaka saa 3:30. Siku ni Jumatatu tena mpaka siku ya Alhamisi. Ndani ya Lawama utakwenda kuona vipaji vikubwa, unakwenda kuona namna ambavyo magwiji wa hizi kazi namna wanavyofanya. Johari Chagula unampata, nenda pale kwenye tamthilia hii bora ya Lawama ukaone namna ambavyo gwiji akionyesha kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. 1 kwa 2 bwana, namgeukia Pius Mpenda champion.
Yes.
Niambie mzee wa kazi, shwari kabisa.
Fresh.
Bwana, karibu na ukaribie, kaa na utulie, karibu sana ndani ya ofisi za Lokoma Radio Online, Lokoma TV.
Asante sana. Kwanza kabisa nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwingi wa rehema, kwa kunifikisha hapa siku ya leo.
Amen.
Maana hiki ni kibali cha Mwenyezi Mungu. Leo niko katika ofisi za Lokoma, Lokoma TV, Lokoma Media.
Kabisa. Ndio.
Nimefurahishwa kuingia katika ofisi hizi japo ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu nimeona ucheshi na ukarimu, pia security ya ofisi zimekaa vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata mandhari ya ndani nimeipenda kwa sababu naona imetulia sana.
Au sio?
Kwa hiyo kikubwa Lokoma TV naweza nikasema ni mpango mzima, imekaa vizuri sana.
Naam. Au sio?
Yeah.
Bwana, hayo ni maua kutoka kwa champion Pius Mpenda, bondia mwenye uzito wa kilo 72, bondia nambari 99, anashika nafasi namba 99 dunia nzima kwenye uzito wa kilo 72, lakini kwa nchi yetu Tanzania anashika nambari 1 kwenye uzito wake, lakini barani Afrika anashika nambari 3.
Yeah.
Bondia ambaye ameacha matone ya maumivu pale katika nchi ya Uturuki. Ilikuwa tarehe 29 mwezi uliopita alipompapatua mtu na kuruka naye. Pius Mpenda, nataka uniambie kutoka tarehe 29 mwezi uliopita mpaka leo, siku kadhaa zimepita.
Yeah. Yeah.
Watanzania wanatamani kukusikia vitu baadhi kutoka kwako, lakini kubwa nataka uniambie kuanzia pale tarehe 29 mpaka leo, Pius Mpenda, kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yake ya ngumi?
Yeah. Yeah, okay.
Kipi kimeongezeka? Karibu sana.
Kwanza kabisa nina imani tokea tarehe 29 mpaka leo ni vitu vingi vinabadilika na vinaendelea kubadilika.
Ndio.
Wazfa, naweza nikasema wazfa unabadilika.
Ndio.
Umeona, yani naamini Pius Mpenda wa 2022 ni tofauti na Pius Mpenda 2023.
Ndio.
Kwa hiyo ni mabadiliko na kutokana na hatua kwa hatua, kila hatua anapopiga na mabadiliko yanazidi kwenda yanajionyesha yenyewe.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mabadiliko yapo kuanzia kwenye kipato, mabadiliko yameshaongezeka, yameonekana kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Ya, pia mabadiliko mengine katika mchezo wangu wenyewe wa boxing nayaona kabisa mabadiliko. Umeona, nime-engage heshima kubwa, nimepata heshima kubwa kwenye boxing kutokana na rekodi niliyokuwa nimeitengeneza sasa mpaka sasa. Umeona? Ya, naamini hata promoter anayefikiria kunipa mechi anajipanga vizuri na hafikiri tena kunipa mechi na bondia wa ajabu ajabu, kwa sababu anajua tayari mimi ni bondia mkubwa, ni bondia mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo atafikiria kunipa mechi na mabondia wakubwa wenzangu, iwe wa ndani au wa nje. Ya, watafikiria hivyo. Kwa hiyo ni moja ya hatua na ni moja ya mabadiliko niliyojiwekea mwenyewe, umeona, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini yeah.
Ndio. Kwa maana yake Pius Mpenda, kwa maneno rahisi, mtazamaji wa Lokoma Radio Online, lakini pia mtazamaji wa Lokoma TV, Pius Mpenda kwa kudra za Mwenyezi Mungu, juhudi na bidii zake, sasa hivi sio bondia yule wa miaka miwili mitatu nyuma. Kwa sasa kidogo kitaka kuingia naye mikataba lazima mkae sawa sawa. Kuna swali lipo. Mimi ni miongoni mwa waandishi ambao tulikuja pale kukupokea kwenye uwanja wa kimataifa Mwalimu Nyerere ukitoka zako Uturuki.
Yeah. Yes.
Yes, walikuwepo Knuckles kama mlivyojizoesha nyenyewe waga hamna jambo dogo.
Yeah. Yeah, kweli.
Lakini mkanda haukuonekana pale. Hili ni swali la msingi sana.
Yeah.
Mkanda ulioshinda nchini Uturuki utakuja, hauji, kwa nini?
Swali zuri, na hili swali mimi mwenyewe lipo katika akili yangu, muda mwingine najiuliza kwa nini mkanda sijakuja nao na nimeshinda? Kwa nini? Why? Lakini kwa jibu jepesi ni kwamba baada ya kushinda pambano lile, tuliwekewa mkanda ambao katika mikataba tulisaini ambao ni WBC Peace Champion.
Ndio.
Umeona, ule ulikuwa ni ubingwa wa dunia wa amani.
Ndio.
Umeona, maana nadhani unajua ukisikia Israeli, Malawi, nani huko wanapigana, Palestina, hakuna amani.
Palestina, Israeli, hapana, hapana, hapana amani.
Kwa sasa inaona nani sisi wa WBC wametoa mkanda wa WBC Peace Champion kwa ajili ya kumpata balozi mwakilishi wa amani duniani.
WBC Peace Champion. Ndio. Ili angalau jambo la Israel na Palestina lipate kusikika na kuzungumzwa na ile amani watu waipalilie irejee.
Ndio maana waliangalia, waangalie Afrika, Ulaya, wafanye organization, watu wakutanyike. Kuna watu wanatumia akili kubwa sana kufikisha ujumbe katika jamii. Kwa hiyo ina maana WBC waliona hivyo wakaamua kutoa mkanda wa WBC Peace Champion. Sasa ikawa katika watu wanastahili, wana vigezo vya kuchallenge mkanda huo. Afrika nilitokea Pius Mpenda kwenda kuchallenge mkanda huo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikafanikiwa kushinda mkanda. Kwa hiyo nimesimama kama hapa, hata hapa nimesimama kama balozi wa amani wa dunia, sio eti no, wa dunia.
Ndio. Kabisa.
Ya kupitia ule mkanda niliokuwa nao wa WBC Peace. Ule ni tunahamasisha amani. Umeona, ni mkanda wa dunia lakini ni kuhamasisha amani.
Amani.
Umeona, duniani kote, ndio maana ule mkanda.
Kabisa. Ndio.
Kwa sasa baada ya kufanya vile, na imani labda kwa changamoto za hapa na pale za wenzetu walikuwa wamejiandalia wao. Kwa
Watakuja kukupiga.
waliamini watapita, lakini hawajui kwamba ili chaka kibwengo akatishi.
Kwa hiyo mkanda wenyewe walikuwa wanajua tunamleta huyu Mtanzania kutoka barani Afrika, tutampiga mkanda wetu tunaondoka nao.
Tutapiga. Mara nyingi
Sasa tumewapiga, mkanda wetu uko wapi? Tunaudai, yani mkanda hapa ndo tunaudai.
Sasa kwa sababu target ilikuwa ni wao ndio washinde, wabebe. Kwa walivyopigwa wakatengeneza njama kwamba ule mkanda haupo.
Mazingira.
Ulikuwa bado unafanywa process za kuletwa. Sawa, tumesaini mkataba kila kitu, lakini mkanda haukuwepo. Ndio maana hata ile siku nilipopigana nimemaliza nimeshinda, walinivisha mkanda mwingine wa WBC Silver. Baada ya pale wakaniambia huu mkanda huwezi kuondoka nao, ila zaidi kwa sababu huu mkanda haupo kwenye mkataba.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo sasa tutakupatia mkanda wako original husika.
Mhm.
Kwa hiyo tuachieni email, tutawatumia mkanda.
Mhm.
Tutausafirisha mkanda, tutawatumia mpaka nchini kwenu. Basi kutokana mimi niko na matchmaker wangu ambao ni Seif Mohamed, nikawa na bondia wa uzito wa juu Alphonse Mchumia Tumbo, naye alikwenda kwa ajili ya pambano kule.
Ndio. Ndio.
Tukasema hamna jinsi. Kwa sababu kweli siwezi nikamng'ang'ania mkanda alionipa saizi wa WBC Silver.
Sio ambao umesaini kwenye mkataba.
Sijasaini kwenye mkataba.
Lakini mkanda wako kwa kawaida utakupatia.
Wameniahidi watatuma mkanda.
Kwa ukaona tukiendelea kukaa huku siku za kuishi zimeisha huku utaishi vipi?
No, visa ilikuwa inaendelea kuruhusu tu mpaka huu mwezi wa 11 tungekuwa tunaendelea tu kukaa kule.
Okay.
Ila sema sasa tatizo ni kwamba wahusika wamekwambia nendeni tutawatumia. Nyie mnaendelea kukaa, inakuwaje? Kule itakosti vitu vingi, itakosti gharama, kulala, kila kitu kitakosti.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaangalia, afu si wenyewe unadhani unajua tunapambana kwa hiyo unategemea nimepata hivi vilaki vyangu viwili, sasa nikikaa huku nianze kuvila huku haiwezekani.
Aye. Nikimbilia nyumbani.
Kwa hiyo ngoja niondoke nikavitumia na familia yangu.
Kabisa.
Kule Ulaya kila kitu naambiwa dola hii, dola hii, dola hii, dola hii, mwisho wa siku ukirudi na shilingi hii. Umeona? Hela imekwisha. Unarudi Bongo mweupe, sawa umerudi na mkanda lakini mweupe. Umeona? Kwa hiyo sasa tunarudi kwanza nyumbani, tunawasikiliza. Wakitutumia mkanda Sawa, lakini hili mimi naamini tayari nikiwa kama Mtanzania mzalendo, ili nilolifanya nimeifanya kwa ajili ya heshima ya nchi. Na mimi chochote ninachokifanya nakifanya kwa ajili ya heshima ya nchi.
Kabisa. Ndio.
Ina maana sasa mimi nilikuwa nimeona ni kubwa sana, hii imebaki ni fursa au ni nguvu sasa ya serikali yangu ya Tanzania kuhakikisha mkanda unaingia nchini. So mimi tena, mimi na Viingereza wapi na wapi.
Ndio kabisa.
Hususa ukiangalia hata Uturuki watu waongee Kiingereza, wanaongea Kituruki.
Kituruki.
Yeah, tukijaribisha kuongea nao wanakwambia no, no English, no speak English.
Wanakwepa.
Okay, wanataka kuongea kikwao Kituruki. Mimi Kituruki wapi na wapi ndugu yangu.
Pagumu.
Umeona hata saizi ukinipa namba ya yule pale, ukimuongelesha Kiingereza anakwambia no English.
Promoter.
Umeona? Sasa ndugu zetu au viongozi wetu sisi wa nchi ndio sasa imebakia kuwa majukumu yao. Kwa sababu mimi baada ya ile pale kutokea ilibidi nikaongea na matchmaker, tukaondoka kwenda embassy.
Ubalozi.
Yeah, tumefika kule tukaambiwa balozi ya Tanzania Uturuki haipo paka Ankara.
Uende mji mwingine.
Yeah, twende mji mwingine huko Ankara. Sasa kwa hapa tulipo, maana mimi ni kwa Istanbul.
Yeah.
Umeona, sema Ankara ndio kuna balozi ya Tanzania, lakini hapa hakuna, kuna hiki kibranch tu. Kwa basi walitusaidia wale wale wa pale, wakatupatia namba ya anahisi ni miongoni mwa wafanyakazi wa balozi za Tanzania pale nchini Uturuki.
Pale nchini Uturuki.
Tukaongea naye, tulipoongea naye tukamwelekeza, akasema basi sasa tutalifuatilia. Basi tukampa namba za kila kitu za wale wahusika, mapromota, umeona, paka wale wahusika wa mikanda waliokuwepo pale. Basi naamini mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ya, ila mara mwisho nahisi wiki iliyopita nimeongea na matchmaker vipi, nikamuuliza umezungumza nao watu wa mkanda? Akasema nimezungumza nao na wanadai wanalifanyia kazi na mkanda utatumwa nchini na tutaupokea. Kwa sasa mimi nibaki kuwa nasikiliza, lakini nilikuwa naomba nguvu kubwa itoke kwa serikali kuipushi. Sawa? Unajua sisi vijana tunajitoa kwa ajili ya heshima ya nchi. Unajua tunakwenda kupigana ile pale tuna sacrifice maisha.
Kabisa.
Umeona? Tuna sacrifice. Sawa, mimi na uwezo wa kwenda, ile ni pesa ile. Tuzungumze na ukweli. Ndio maana wengine tunawacheka, tunaona namna gani wale mabondia wenye hawana uzalendo. Maana kukubali kuichana bendera yako ya Tanzania ina maana wewe sio mzalendo.
Yaani unakubali kwenda kupigwa kirahisi tu bwana.
Yaani pale sio kupigwa, yaani pale na maanisha mtu anaenda kuchana bendera pale.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.